Kuna ile hali inayotokea kipindi mtu unajiona kabisa ulitakiwa kuwa mwimbaji mkubwa, au ulitakiwa kuwa mhubiri mkubwa, au ulitakiwa kuwa mkulima mkubwa, lakini ukiangalia njozi unayoiona na mahali ulipo unaona hapafanani. Sasa sijui wewe hali hiyo huwa unaichukuliaje? Yaani unajua nilitakiwa kuwa hapa lakini siko hapo, huwa unafanyaje? Daudi alipakwa mafuta na Samueli ya kuwa huyu ni mpako mafuta wa Bwana, atakuwa mfalme. Lakini licha kwamba amepakwa mafuta, bado Daudi akarudi kichakani kuchunga kondoo. Yaani angekuwa ni mtu mwingine angeweza kuondoka pale alipo akaenda ikulu kumwambia, kumchana live. Yaani angesema naenda kumchana mimi, Mungu amesema. Tena unajua hamna kitu kinampa mtu kiburi kama akiambiwa na Mungu. Mungu amesema, kama kizazi cha sasa hivi, Mungu amesema utakufa, Mungu amesema uniletee 100,000. Yaani wana ujasiri sana. Lakini Daudi hakwenda ikulu kusema sasa Mungu amesema mimi nitakuwa mfalme, hata mkiniweka ndani Mungu amesema. Alirudi kuchunga kondoo. Sometimes kitu kinachohitajika kukupeleka pale unapokitaka, unapotakiwa kuwa, si kile unachokipenda. Yaani kazi ambayo itakuconnect wewe kufikia ule ukuu ambao Mungu amekupatia si ile unayoipenda. Baadhi ya watu wanafikiri Yusufu kuwa mfalme alitakiwa kuwa waziri mkuu, lakini angalia, Yusufu alitakiwa kuuzwa aende jela ili awe mfalme. Ni kawaida kabisa ya mwanadamu kuamini kwamba ili mimi niwe tajiri ni lazima niajiriwe mahali penye mshahara mrefu, au lazima nisome mahali fulani mpaka nifikie PhD au nifikie level fulani. Lakini wanakata tamaa wanapoona walifeli darasa la 7, wanafanya kazi haieleweki, wanahisi mchakato wao wa kufikia ukuu ni mgumu. Narudia tena, njia anazotumia Mungu wakati mwingine kukupeleka pale unapotakiwa si zile tunazozitaka. Mungu alimpa Daudi aendelee kukaa polini kuchunga kondoo. Experience aliyoipata Daudi kwenye kondoo ilimpa ujasiri wa kwenda kumuua Goliati. Why? Kwa sababu Daudi somehow alisema kama nimeweza kuwalinda kondoo wangu na simba polini, who is Goliath by the way? Kwa sababu watu walikuwa wameshaogopa. So Daudi anakuja kuinuka kwa kutumia uzoefu ule wa kule polini. Kuna baadhi ya situation unapitia leo hauwezi ukazielewa kwa haraka, lakini baadaye ukiivuka, umefikia hatua fulani, ndio unajua nini maana ya kile nilichokipitia. Ndio unaelewa why nilipitia yale niliyoyapitia. Kuna njia za Mungu na kuna njia za mwanadamu. Matakwa ya mwanadamu katika mafanikio ni tofauti na mahitaji ya Mungu katika mafanikio. Lakini Mungu hushinda siku zote, kwa kuwa Mungu ndiye anayejua nini anatakiwa kutufanyia ili tufike pale. Mungu anatamani mafanikio yako kuliko vile unavyotamani. So never give up. Usikate tamaa kwa kuangalia, kwa kufikiria kwamba Mungu amekuacha kwa sababu unapitia hatua ngumu. Aliyekwambia kwamba kwa sababu hujui Kiingereza, kwa sababu hukusoma, kwa sababu huyajui hayo, eti ndio utafanikiwa ni nani? Sio kwamba kwa sababu Daudi anachunga kondoo hawezi kuwa mfalme, no. Sio kwa sababu Yusufu ameuzwa utumwani ndio hata kuwa mfalme, no. Principles za kimungu hazisemi hivyo. Kila kitu Mungu anampitisha mtu kwa makusudi yake. Kuna mahali anataka kujenga msingi.
Kuna situation unapitia, Mungu anataka akujenge msingi kwanza, ili utakapoenda kuishi kwenye ule ukuu, msingi wako uwe imara. Hakuna sehemu inayohitaji gharama kubwa kama kujenga msingi wa kitu. Panahitaji gharama kubwa ambayo si rahisi mtu kuielewa, isipokuwa yule anayefahamu mapenzi ya Mungu.